Kweli neno la Mungu linasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama si Bwana, kama si Bwana, kama si Bwana. Na upenda wimbo wa ndugu yetu nasema haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba, ni mkono wa Mungu umetubeba. Mambo ya kiroho hauwezi ukayafanya kwa nguvu za mwilini. Kimwili huwa tunaamua na kukusudia, lakini tunapoingia katika utendaji huwa tunamhitaji Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo hata ushindi wa kukamilisha ratiba ya mfungo wa siku 12 madhabahuni ni Roho Mtakatifu amekusaidia. Sio kwamba una experience sana ya kufunga, sio kwamba umezoea sana kushinda njaa, kwa hiyo hata kufunga kwako haijawa issue. Kwa sababu hata kama umezoea kufunga njaa, linapokuja swala la kutangaza mfungo ni vitu viwili tofauti. Ukiwa unashinda njaa, shetani hawezi kupambana na wewe. Lakini unapotangaza mfungo, shetani ni lazima aingilie kati kupambana na wewe, kwa sababu anajua matokeo ya kufunga yalivyo. Anajua matokeo ya mfungo, anajua mnapofunga kuna vitu vinafunguka kwenye ulimwengu wa roho, na hapendi kuona maendeleo yetu. Kwa hiyo hakuna ujuzi wowote ambao umetumika, sio kwangu, sio kwako, hakuna ujuzi wowote wa kibinadamu ambao umetumika kutusaidia kukamilisha siku 12. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Yeye anabaki kuwa Ebeneza. Bwana ndiye aliyetusaidia. Bwana ndiye aliyetusaidia, na anafanya vitu vyote hivi kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe na kwa ajili ya kulitangaza jina lake na uwezo wake ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na wakati wote nimekuwa nikikwambia lengo kuu la hii madhabahu ni nini, dhumuni la Mungu kuachilia hii madhabahu hasa kwa kipindi hiki, kwa njia hii ambayo tunatumia kwa sasa. Dhumuni kubwa ilikuwa ni nini? Nimekuwa nikikushirikisha sana hili jambo. Mungu anataka tutengeneze na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na yeye. Na kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwa chachu ama vikifanyika mbolea katika kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu ni pamoja na hizi ratiba ambazo tunaendelea nazo madhabahuni, ikiwa ni pamoja na mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kati jana nimeomba nikapumzika usiku, zile nyakati za usiku, kuna hili neno lilinijia kwamba tunatengeneza na kuimarisha mahusiano pamoja na Mungu. Na ndio maana shuhuda nyingi ambazo tumeendelea kuzipokea ni kwamba watu wengi hawajawahi kufunga hii mifungo. Wengi wamekuwa wakifunga siku chache, wengine hawajawahi kabisa kujaribu, lakini wameweza kufunga siku 12. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewawezesha na hatimaye wamefanikiwa. Sasa kama wamefanikiwa, tayari wamepiga hatua moja zaidi katika kutengeneza na kuimarisha mahusiano yao pamoja na Mungu. Jambo la kimungu limetimia. Jambo la kimungu madhabahuni limetimia. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ni mwema. Tunamshukuru Mungu. Kuna vitu nataka nikufundishe hapa, na Roho Mtakatifu amenifundisha ili nikufundishe wewe. Ameachilia maelekezo ili nikuelekeze wewe. Ameachilia huu utaratibu wa kujua hivi vitu ili na mimi niviachilie kwako. Na ni maombi yangu kabisa madhabahuni, Roho Mtakatifu anitumie vile apendavyo. Yeye ndo akufundishe, yeye ndo akuelekeze. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kweli. Yeye ndo akupe maelekezo halisi kabisa ambayo yatakusaidia na yatakuvusha mahali ulipo na kukupeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu. Jina lake ni ngome imara kwa siku nyingine ya leo. Leo ni siku ya 12. Pamoja na kwamba tunaombea mwezi wa 12 ambao utakuwa ni mwaka wetu sasa tumeukamilisha, lakini pia tunaombea mwaka mzima na shughuli zote ambazo tutaendelea kuzifanya kwa kipindi chote, kwa miezi yote, kwa siku zote. Lakini mwezi wa 12 nataka nikutangazie hili jambo. Mwezi wa 12, Disemba hii. Disemba hii tutakutana mahali. Disemba hii tutakutana matajiri, tutakutana watu tuliofanikiwa, tutakutana watu tuliosoma, tutakutana watu ambao tumeenda vyuoni, tutakutana watu ambao tuna biashara zetu, tutakutana watu ambao tuna kazi zetu nzuri, tuna promotion makazini, tutakutana watu ambao tuna mishahara yetu mizuri, tutakutana watu ambao tuna ujenzi, tumejenga, tunaendelea kujenga, tumenunua magari, tutakutana watu ambao tumeingia kwenye ndoa zetu, mahusiano yetu yanaeleweka, tutakutana watu ambao tuna kibali cha Mungu, tuna kibali cha Mungu. Hatujivuni kwa utajiri ambao tutakuwa nao, hatujivuni kwa mafanikio ambayo tutakuwa nayo, lakini tutayatumia. Neno la Mungu linasema tutayatumia kwa furaha zetu, tutayatumia kwa amani, tutayatumia kwa sababu ni Mungu ndiye aliyetupa nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila ambacho tunakwenda kukigusa kinakwenda kufanikiwa. Nitaomba na wewe baadaye, nitaomba juu ya mahitaji yote, lakini pia nitaomba juu ya sadaka ambazo tumeendelea kuziachilia madhabahuni, sadaka za shukrani, lakini pia sadaka za kukamilisha mfungo wetu wa siku 12 ambao ndio tunaukamilisha tena kwa siku ya leo. Na baada ya hapo, mtu wa Mungu, nitaendelea kukufundisha sana juu ya swala zima la kutumia kanuni za kufanikiwa kimwili pamoja na kiroho, kanuni za kufanikiwa, ili sasa tuweze kufanikiwa, ili tuweze kuona matunda ya yale ambayo tumeendelea kuyaomba kwa kipindi chote. Ni nini tufanye madhabahuni? Maelekezo gani ambayo Mungu anayaachilia?
Mwongozo gani ambao Mungu anatupa madhabahuni ili tuweze kuufuata na tuone msaada wake kwenye maisha yetu. Kuna mistari mitatu katika Biblia ambayo nitakushirikisha kwa siku ya leo, na baada ya hapo nitakufundisha kwa muda fulani kiasi, then tunaingia kwenye maombi kwa ajili ya kukamilisha siku yetu ya 12. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu na namshukuru sana Roho Mtakatifu kwa sababu ameendelea kutusaidia. Natamani tuanze na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mstari wa 9 mpaka wa 10. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 9 mpaka wa 10. Lakini tunaweza tukasoma zaidi. Nitarukaruka baadhi ya vipengele hapa uweze kunielewa. Neno la Mungu tukianza na mstari wa 9, Biblia inasema Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miezi 3 na siku 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Naomba turuke kidogo hapo twende mstari wa 11. Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu. Hapo sasa Yekonia ameshaondolewa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Sedekia akatawala, na huyu Sedekia alipewa kibali na mfalme Nebukadreza atawale hilo eneo, atawale Yerusalemu. Naye akatawala, tunaambiwa akatawala miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekesha mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Tena akamuasi mfalme Nebukadreza aliyemwapisha kwa Mungu. Naomba turuke tena hapo, kuna mahali nataka nikupeleke nikuonyeshe kitu. Biblia inasema tukienda mstari wa 17, kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie vijana wala mwanawali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mkononi mwake, na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu vikubwa na vidogo, na hazina ya nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, wakayateketeza kwa moto majumba yake yote, wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani. Na wale waliookoka kwa upanga, twende hapo mstari wa 20, na wale waliookoka kwa upanga, yani waliopona kwenye haya mapigano, wakachukuliwa. Biblia inasema akawachukua mpaka Babeli, wakamtumikia yeye na wanawe hata walipoingia milki ya Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walichukuliwa mateka hawa watu, akiwemo Yekonia mfalme ambaye alitawala mwanzoni Yerusalemu. Naomba sasa tuhame, twende tena kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 22 mstari wa 28. Kuna kitu pia Roho Mtakatifu anatusaidia hapa tuweze kukielewa vizuri, na ni vyema ukawa na Biblia mara zote inakuwa inasaidia. Yeremia 22 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Huyu tunayemzungumzia hapa ni Yekonia. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye neno letu la msingi ambalo ndo tunakamilishia hapa, alafu nikupe maelekezo kidogo na moja kwa moja tuingie kwenye ratiba yetu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 25 mstari wa 27 mpaka wa 30. Mistari hii tuone kitu gani hapa ambacho Mungu anatupa maelekezo tuweze kukifahamu. Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yekonia mfalme wa Yuda. Unakumbuka nilikusomea kule, katika mwezi wa 12 siku ya 27 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake akamuinua kichwa Yekonia mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Kuna maelekezo nataka nikusaidie hapa. Baada ya kifungo cha miaka yote hii, baada ya kifungo cha Yekonia, walichukuliwa utumwani kutoka Yerusalemu alipokuwa anatawala yeye na watu wake, na wakafungwa na Nebukadreza. Sasa huyu tunayemzungumzia Evil ni mtoto wa Nebukadreza aliyetoka kwenye nyumba ya Nebukadreza kabisa, na alianza kutawala baada ya baba yake kufariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwana na ni mrithi wa Nebukadreza, na ndiye alianza kutawala Babeli. Ilikuwa ni mwaka 562, kipindi cha nyuma zaidi, tutapata uelewa huu baadaye zaidi. Lakini nachotaka nikuonyeshe ni kwamba huyu mtoto wa Nebukadreza, ambaye Nebukadreza ndo alimkamata Yekonia, lakini mtoto wa Nebukadreza akamkumbuka Yekonia akiwa gerezani, akaenda akamfungua, na ilikuwa ni mwezi wa 12. Nataka nikuonyeshe hii connection ambayo Roho Mtakatifu alinipatia tuweze kujumlisha katika maombi yetu. Ilikuwa ni mwezi wa 12, siku ambayo mtoto wa Nebukadreza alimkumbuka Yekonia na akaenda kumtoa gerezani. Na leo tunaombea mwezi wa 12. Ni mwezi wa kufunguliwa. Kuna vitu vinafunguliwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna mambo yanatengenezeka. Kuna mahali ulisaulika, Mungu anakwenda kuwakumbusha watu kwamba upo mahali fulani.
Kuna mahali jina lako linadiskasiwa. Kuna mahali jina lako linazungumzwa kwamba unatakiwa upandishwe cheo, kwamba kwa nini mpaka sasa upo chini, kwamba kwa nini mpaka sasa haujapata nafasi ya promotion. Kuna mahali jina lako linazungumziwa kwenye viti vya juu, kwenye viongozi wakubwa, kwenye position kubwa. Kuna mahali unazungumziwa. Kuna mahali pale pale kwenye nyumba ambayo watu walikukataa, ndo mahali pale pale ambapo utakumbukwa. Nisikilize vizuri, neno la Mungu linatupa maelekezo mazuri hapa. Yekonia mfalme wa Yuda alipohamishwa kule, sasa mwezi wa 12 siku ya 27, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, mwanzoni kabisa, akamuinua kichwa Yekonia mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Mstari wa 28, akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake cha enzi juu ya viti vya enzi vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. Sikiliza, naye akambadilishia mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. Mstari wa 30, na kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme siku kwa siku sehemu, siku zote za maisha yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno hili tumelisoma na lipate kibali katika mioyo yetu na tuweze kuelewa maana halisi ya kile ambacho nataka tukielewe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu ni mwaminifu sana. Ametupa nafasi ya upendeleo katika kujifunza neno hili, na nataka nitamke kutoka madhabahuni kabisa. Natamka kutoka madhabahuni kabisa kwa ruhusa ambayo Mungu amenipatia na kwa mamlaka niliyopewa na mbingu mbele ya madhabahu yake takatifu ya siri za Biblia. Hili neno nalitamka rasmi kabisa kwa ufahamu niliopewa na Roho Mtakatifu. Tunapokamilisha mfungo wetu wa siku 12, heshima yako inarudishwa. Natamani mtu mmoja ashangilie. Heshima yako inarudishwa. Mahali ambapo alikusahau ndo mahali ambapo unakumbukwa. Heshima yako inarudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza kwa habari za mfalme Yekonia wa Yerusalemu. Walivamiwa na jeshi la Nebukadreza, na Nebukadreza alikuwa ni mfalme wa Babeli. Nataka niende haraka haraka tuingie kwenye maombi. Walichukuliwa mateka hawa watu na Yekonia alifungwa gerezani. Jaribu kuona mahali ambapo tumesoma miaka 37 baada ya kufukuzwa Yekonia, mwezi wa 12. Na hii namba 12 ndio nataka tuizingatie kwamba heshima yako inarudishwa. Leo ni siku ya 12 ya mfungo wetu. Heshima yako inarudishwa. Yekonia alirudishiwa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo alidharauliwa kwenye nyumba ya Nebukadreza ndo mahali ambapo heshima yake inarudia hapo hapo kupitia mtoto wa Nebukadreza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali walipokudharau, nisikilize nikwambie kitu, ndo mahali ambapo wanakwenda kukuheshimisha. Uzao ule ule ambao ulikushusha ndo uzao ule ule ambao unakwenda kukupandisha. Ofisi ile ile ambao walikudharau ndo ofisi ile ile ambao wanakwenda kukupa mshahara mkubwa, ndo ofisi ile ile ambao wanakwenda kukupa promotion, ndo ofisi ile ile. Haijalishi ni kiongozi huyo au kiongozi mwingine. Na nitoe angalizo tu hapa, kama kuna viongozi ambao wamekuwa wakileta uharibifu kwa watoto wa Mungu, nafasi zao ziko mashakani, nafasi zao, position zao ziko mashakani. Tunawatangazia hii habari, huenda ikawa ni mbaya, lakini ukweli ndio uliobaki hapo. Hakuna mtoto wa Mungu atakayeendelea kudharaulika mahali popote alipo. Haki yake inakwenda kupatikana kwa jina la Yesu. Haki yake inakwenda kupatikana. Mtu aliyekudharau asipokuheshimisha ataondolewa kwenye hiyo nafasi na ataletwa mtu atakayekuheshimu kwa jina la Yesu Kristo. Na jina lako linakwenda kukumbukwa mahali. CV yako uliyoituma kwenye ofisi mbalimbali inakwenda kukumbukwa kwa jina la Yesu Kristo. CV yako inakwenda kusomwa tena kwa jina la Yesu. Haijalishi umeituma kwa njia gani. Mtu kama wewe anakwenda kuhitajika mahali. Elimu hiyo hiyo ulionayo inakwenda kuhitajika mahali. Muonekano huo huo ulionao unakwenda kuhitajika mahali. Mavazi hayo hayo ulionayo yanakwenda kuhitajika mahali. Anakwenda kutafutwa mtu mwenye umri huo huo kama wa kwako. Kila kitu, vigezo vyote na masharti yote atakayoyazingatia yatakuwa juu yako, mtu wa Mungu. Anatafutwa mtu apewe heshima yake, na huyo mtu ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Umeshiriki maombi haya ya mfungo, huyo mtu ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Heshima za watu zilizopotea zinakwenda kurudi. Heshima za watu zilizopotea. Kama Yekonia alikumbukwa baada ya kufungwa gerezani, lakini nyumba ambayo ilishiriki kumfunga ndio nyumba hiyo hiyo ambayo ilishiriki kuja kumpa heshima. Tazama, alikuwa anakula posho moja na mfalme, alikuwa anaketi kwenye kiti pamoja na mfalme, anakaa kwenye meza ya wakuu. Huyu huyu ndo mtu aliyetoka gerezani, aliyefungwa miaka mingi, akadharauliwa, akapotezewa heshima yake kabisa, lakini heshima yake imerudishwa kwa jina la Yesu. Na ndo kitu ambacho Roho Mtakatifu amezungumza nami, kitu ambacho kinakwenda kutokea kwenye maisha yako, kitu ambacho kinakwenda kutokea kwenye nyumba yako. Unakwenda kukumbukwa, mtu wa Mungu. Mungu anarejesha heshima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yaliyofutwa kwa jina la Yesu Mungu anayakumbuka. Familia zilizovurugwa kwa jina la Yesu Mungu anazikumbuka. Ndoa zilizoharibika kwa jina la Yesu Mungu anazikumbuka. Uchumi ulioanguka kwa jina la Yesu Mungu anaukumbuka. Biashara zilizokufa kwa jina la Yesu Mungu anazikumbuka. Kibali kilichoibiwa na adui kwa jina la Yesu Mungu anakikumbuka na anakirejesha. Nyota zilizofukiwa, zilizozikwa kwa jina la Yesu Mungu anatengeneza njia. Hatua za watu zilizofukiwa kwa jina la Yesu Mungu anafanya jambo jipya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunao ujasiri Bwana wa kusogea mbele zako, kwa sababu umetupa kibali cha kupaza sauti mbele zako, kwa sababu Roho yako Mtakatifu ametushuhudia kwamba uko pamoja nasi Mfalme. Asante kwa ajili ya neema yako na kibali cha kipekee ambacho umeendelea kutukirimia Mfalme wa amani. Tuseme nini juu ya yote? Neno lako linasema ukiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Asante kwa ajili ya majira, lakini pia siku nyingine ambayo umeifanya kwa utukufu wako. Asante kwa namba 12. Asante kwa siku ya 12 Bwana ambayo umeturuhusu Mfalme wa amani na kibali cha kipekee leo kukamilisha ratiba ya mfungo wetu madhabahuni. Tuseme nini juu ya yote? Umetukirimia na umetusaidia nguvu zako. Tangu siku ya kwanza tumeanza maombi haya Bwana, haukutuacha au kunyamaza kimya. Umeendelea kusema na maisha yetu. Shuhuda zimeendelea kuwa nyingi madhabahuni Bwana, maana tangu tunapotangaza nia hii Mfalme, uliachilia malaika zako maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kushughulika na miujiza yetu, kwa ajili ya kuendelea kutengeneza njia juu ya barabara za mafanikio yetu. Mfalme wa amani, imekuwa vyema Bwana, tumeuona mkono wako. Hata sasa tunasema wewe ni Ebeneza, ya kwamba Bwana umetusaidia, maana kama si mkono wako, maana kama si uwezo wako, maana kama si Bwana kuwa pamoja nasi, isingeweza kufika siku ya leo, lakini tumekamilisha kwa ushindi. Nawe neno lako linatuambia Bwana ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Nawe unautazama mwisho Bwana, kama ambavyo unatangaza mwisho kabla ya mwanzo, na ulitangaza kwamba tutakamilisha, na ulitangaza kwamba unakwenda kututajirisha. Umetangaza kwamba ni mwaka wa utimilifu, ulitangaza kwamba ni mwaka wa kustawishwa, ni mwaka ambao tunakwenda kuinuka na kuongezeka, ni mwaka ambao tunakwenda kubarikiwa, ni mwaka tunaenda kuona mkono wako Baba, katika jina lako takatifu. Niseme nini juu ya Januari? Niseme nini juu ya Februari? Niseme nini juu ya mwezi wa 3 Machi? Niseme nini juu ya mwezi wa 4? Asante kwa ajili ya mwezi wa 5. Asante kwa ajili ya lango la mwezi wa 6. Asante kwa ajili ya lango la mwezi wa 7. Asante kwa ajili ya lango la mwezi wa 8. Asante kwa ajili ya lango la mwezi wa 9. Asante kwa lango la mwezi wa 10. Asante kwa lango la mwezi wa 11. Asante kwa lango la mwezi wa 12. Malango yote haya yatakuwa ya baraka. Malango yote yatakuwa ya mafanikio. Neno lako linasema kila tutakachokifanya, kila tutakachokigusa, kila tutakachotumikia Bwana kitafanikiwa, tutafanikiwa, tutauona mkono wako. Zaburi inatuambia hivyo Bwana. Nawe ukatupande kando kando ya mto wa maji, ukatupande kando kando ya vijito vya maji, ili kama mti tuweze kuzaa matunda kwa majira yake, katika jina la Yesu. Naona biashara zinazoenda kuzaa matunda, naziona kazi zinazoenda kuzaa matunda, naziona ndoa zinazoenda kuzaa matunda, masomo yanayoenda kuzaa matunda, chochote tunafanya, kama ni kilimo, kama ni ufugaji, katika jina la Yesu Kristo. Unakumbuka majina ya watoto wako Bwana, unakumbuka heshima zilizoibiwa, unakumbuka nyota zilizofukiwa, unakumbuka hatima za watu wako ambazo zilizikwa na adui. Tunaharibu mipango ya adui, tunabomoa mahali wamezika, kama ni makaburini, kwa jina la Yesu. Mahali popote tunaharibu nguvu zao katika jina la Yesu. Tunakemea kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Unawakumbuka watoto wako Bwana, unakumbuka ndoa zao Bwana, unakumbuka kazi zao Bwana, unakumbuka biashara zao Bwana. Hata sasa unaingia kuwasaidia Bwana, hata sasa unaingia mwenyewe Mfalme wa amani, unaingia kuwasaidia watu wako, unaingia kuwatetea watu wako Bwana. Neno hili halijaja bure, limekuja kutimiza makusudi yake, na kusudi moja kubwa la kwanza ni kufanikiwa kwetu. Heshima zilizopotea zinarudi, heshima zilizoibiwa zinarudi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, jina lako ni takatifu, wewe ni mwaminifu na wa haki. Asante juu ya watoto wako ambao unakwenda kuwapa nafasi, unakwenda kuwapa umiliki, unakwenda kuwapa umiliki. Waliokuwa wanaanzisha biashara na zinakwama, waliokuwa wanaanzisha ujenzi na unakwama, walikuwa wanaanzisha mambo mbalimbali na yanakwama, katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa utekelezaji, implementation year, ni mwaka wa utekelezaji. Tunakwenda kufanya mambo yatakayozalisha, tunakwenda kushiriki mambo yatakayoleta matunda katika jina la Yesu. Tunakwenda kujenga nyumba tutazikalia sisi, tunakwenda kupanda mazao tutakayokula sisi katika jina lako takatifu. Hakuna adui atakayeingilia kati. Tumeombea mwaka mzima Bwana, tumeombea miezi yote Bwana, malango ya muda katika jina la Yesu. Ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima, wewe unabaki kimbilio kwetu na nguvu. Wewe unabaki kimbilio na nguvu juu ya maisha yetu. Wewe unabaki kimbilio na nguvu juu ya maisha yetu.
Hatuna mashaka na ni kwa namna gani adui atasimama kwa ajili ya kuleta uongo wake, lakini tomorrow belongs to you Jesus. Kesho ipo mikononi mwako, haiko mikononi mwa adui zetu, haiko mikononi mwa adui zetu. Januari hii ipo mikononi mwako, miezi yote ipo mikononi mwako Bwana, Disemba iko mikononi mwako Bwana. Wewe unachagua ni nini utupe. Asante kwa sababu tunajua unachokiwaza juu yetu. Umetukumbusha kwenye Yeremia 29 kuanzia 11. Jehova umetuambia ya kwamba unayajua mawazo unayotuwazia, unayajua mawazo unayotuwazia. Neno lako linasema you know the plan you have for us. Unayajua mawazo, unajua mipango unayotuwazia, ya kwamba ni mipango ya amani, ya kwamba ni mipango ya kufanikiwa, ya kufanikiwa kwenye biashara. Unakwenda kuongeza ozi zetu Bwana, unakwenda kuongeza mipaka, mipaka ya kufanikiwa kwa jina la Yesu, mipaka ya kutawala na kumiliki. Watoto wako wanakwenda kuongezeka, watoto wako wanakwenda kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Unasema mtaniita na kuomba, nami nitasikia, nitaonekana kwenu. Na ikawe hivyo kwa jina lako takatifu. Ukatutendee wema wako Jehova, ukatukumbuke na kutufuta machozi. Watoto wako waliolia juu ya ndoa, watoto wako waliolia juu ya biashara, roho za umasikini zilivyoendelea kuwatesa, roho za mahangaiko zilivyoendelea kuwatesa, adui asiye na aibu ameendelea kutesa watoto wako. Yatosha sasa, ninatamka kutoka madhabahuni. Yatosha juu ya magonjwa, yatosha juu ya umasikini, yatosha juu ya roho za madeni, yatosha mahangaiko kwenye ndoa, yatosha kukosa mtoto, yatosha Jehova, yatosha sasa Bwana, yatosha sasa Bwana. Unabadilisha kinachobadilishwa ili Jehova uwatendee wema watoto wako. Unaharibu vya kuharibiwa ili Bwana uwatendee wema watoto wako katika jina la Yesu. Njia zako hazichunguziki Bwana, wema wako ni mkuu, unabaki kudumu milele katika jina la Yesu Kristo. Neno lako kwenye Yeremia 33:3 unasema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana, tunahitaji ukatushangaze. Bwana, tunahitaji ukatengeneze maisha yetu. Bwana, tunahitaji ukaimarishe maisha yetu. Tunatoa shukrani zetu za dhati Bwana, maana umekuwa mwaminifu kwa kipindi chote. Hatuna mashaka na wewe, hatuna mashaka na utendaji wako, hatuna mashaka na mkono wako, hatuna mashaka na sikio lako, maana sio zito lishindwe kutusikia. Hatuna mashaka na wewe Jehova, uliyetupenda Bwana, uliyetujali Mfalme, uliyetupa uhai hata siku ya leo. Hatuna mashaka na neema yako, hatuna mashaka na kibali chako. Endelea kudhihirisha nguvu zako katikati ya watoto wako, endelea kudhihirisha uwezo wako katikati ya watoto wako, katika jina lipitalo majina yote. Wengi wamekuwa waaminifu kwa sadaka mbalimbali, sadaka za shukrani, sadaka za mifungo ambazo tumekuwa nazo kwa kipindi hiki. Bwana, usinyamaze. Mahali popote sadaka zilitolewa kwenye madhabahu yako, uwepo wako ulikuwepo, uwepo wako ulikuwepo Bwana. Wasipungukiwe na chochote walionyosha mikono yao kwa ajili ya sadaka, waliotuma sadaka zao madhabahuni. Usinyamaze kwenye kazi zao, usinyamaze kwenye biashara zao. Wanaopanga kuharibu kazi zao wanaharibiwa wao na familia zao, wanaopanga kuharibu biashara zao wanaharibiwa na kazi zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya uharibifu, ninakemea roho ya uharibifu Bwana, na ukatutendee wema wako. Wakumbuke kila mmoja aliyetoa sadaka yake, usinyamaze juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Safari hii imeanza Bwana kwa ushindi. Januari hii imeanza Bwana kwa ushindi. Mategemeo yetu ni kwamba utaendelea kutembea nasi. Kanuni zote ambazo utaendelea kuziachilia madhabahuni Bwana, tuko tayari kuzifuata. Maelekezo yote utakayoyaachilia madhabahuni Bwana, tuko tayari kuyafuata, juu ya kuomba, juu ya kusoma neno lako, juu ya kuachilia sadaka, juu ya kushiriki mifungo, juu ya mambo mbalimbali. Bwana, tutaendelea kukufuata wewe. Bwana, tumsikilize nani mwingine? Tumsikilize nani mwingine zaidi yako? Kwako kuna neema, kwako kuna neema, kwako tunapata vyote, kwako kuna ulinzi mkamilifu, kwako kuna kibali Bwana. Hakuna baraka za majuto, hakuna baraka za kujutia, hakuna baraka za majuto. Kwako kuna neema Bwana, maana wewe ndio unayetupa nguvu za kupata utajiri, wewe ndio unayetushindia Bwana katika mambo yetu. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya neema yako hii ya kipekee. Tunarudisha utukufu kwako. Wewe tu Mungu uliyetusaidia, wewe tu Mungu uliyetushindia, wewe tu Mungu unayetupa kibali, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Disemba hii, mtu wa Mungu, tutakuwa na sherehe kubwa sana. Tutakuwa na sherehe kubwa sana ya matajiri, sherehe kubwa sana ya watu waliofanikiwa kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Disemba hii ya mwaka 2023 tunatamka neno hili madhabahuni na Mungu ni shahidi. Tutakuwa na sherehe ya watu waliofanikiwa kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia, na tutakutana tufurahie pamoja matendo makuu ya Mungu. Tutakuwa na shuhuda, tutashuhudia, tutaeleza matendo yake, namna alivyotusaidia. I can't wait for December. Sijui unajionaje, sijui unajichukuliaje, lakini usiangalie unachopitia sasa hivi.
Kwa neno lake hili tunakwenda kushusha nyavu tena. Kwa neno lake hili, magari, majumba, watoto wanaosoma vizuri, ndoa ambazo zimejaa amani, familia zenye upendo, biashara zimeongezeka, heshima kazini, uwekezaji uliofanikiwa, afya njema, kila kitu chema kitakuwa ni chetu. Disemba hii ni yetu sisi. Disemba hii ni yetu sisi. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni ameshakubariki tayari. Tembea kwa ujasiri, tembea kama mbarikiwa. Mungu anakuona na ameshaanza kutengeneza njia. Tembea kama mbarikiwa, tembea kama mtu aliyefanikiwa. We go by faith, tunaenenda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutakie wakati mwema wa kufanikiwa, nikutakie kazi njema za kufanikiwa, biashara njema za kufanikiwa. Usimsahau Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Shalom.
Wewe Baba, umeinuliwa juu, uumbaji watakatifu, oh, Mfalme, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, haleluya, umeinuliwa juu.